J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na ni baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate kutamatika, matokeo ya mkono goli 5-0 katika uwanja wa KMC Complex ambao kikanuni Young Africans wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Tumeanza kuona wachambuzi wanaandika vingi sana ambao vinaihusu mechi hiyo, lakini kila mmoja akiandika kile ambacho anakiona mwendelezo wa Young Africans chini ya kocha Sead Ramovic. Sasa hapa niko na maoni ya mchambuzi kutoka Crown Media anaitwa HANS RAFAEL, kile ambacho amekiandika baada ya ushindi mnono wa Young Africans magoli 5, tukiona Pacome Zouzoua magoli 2, Clement Mzize, Mudathir Yahya na goli moja wamejifunga wenyewe Fountain Gate. Sasa HANS RAFAEL anaandika haya yafuatayo, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. HANS RAFAEL kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba shida nyingine imewasili hapa mjini, timu nyingi zimeanza kunyanyasika zikikutana na Yanga. Chini ya makocha wawili waliopita, yani Nabi na Gamondi, Yanga walicheza mpira wa pasi nyingi, yani walikuwa na utaratibu wa kumtongoza mpinzani kwa pasi nyingi kabla ya kumfunga magoli ya tip tap football. Ila chini ya Ramovic tunashuhudia gegen pressing au kwa kizungu tunaita counter pressing. Yanga Ramovic haitaki pasi 10 kufika kwenye lango la mpinzani, badala yake inahitaji pasi 3 hadi 4 kufika kwako na kukufunga. Yanga Ramovic haitaki back pass wala sideway pass. Mchezaji akiiba mpira ni kwenda mbele, Yanga wako direct sana. Yanga Ramovic haipigi cross nyingi za juu, badala yake mashambulizi mengi yanatokea pembeni kwa fullbacks na wingers, kisha zinapigwa V-pass kwenye 12 na viungo washambuliaji wanafunga. Rejea magoli mawili ya Pacome siku hii ya leo. Jinsi gani Yanga wanaweka mtego kabla ya kufanya pressing ni kitu ambacho anakiuliza HANS RAFAEL kupitia ukurasa wake wa Instagram, then akijibu akisema kwamba mara nyingi tumezoea kuona mstari wa kwanza wa namba 9 na 10 ukianzisha pressing kwa walinzi wa timu pinzani, ila Yanga Ramovic inasubiri wapinzani wafike katikati ya uwanja, kisha viungo wazuiaji yani Aucho na Muda wanaweka pressure kwa mchezaji mwenye mpira, huku walinzi wa kati Jobu na Baka wakisogea katikati ya uwanja kukata passing option. Baada ya kuiba mpira unapigwa pembeni kwa mawinga na fullbacks, kisha shambulizi linaanzia hapo. Ndugu zangu, huu mpira wa Yanga una magoli mengi ya turnovers. Wapinzani wanafanyishwa makosa mengi na kuadhibiwa. Full time Yanga 5 Fountain Gate 0 ndicho kitu ambacho anakiandika HANS RAFAEL kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa vile ambavyo anaiona Young Africans hivi sasa katika michezo ambayo inacheza ikiwa chini ya kocha Sead Ramovic. Wewe umeionaje Young Africans ya Sead Ramovic tukiona wanapata magoli mengi? Walianza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Namungo Ramovic alipokuwepo, walipata ushindi wa goli 2-0. Mchezo uliofuata walicheza dhidi ya Mashujaa wakashinda goli 3-0, goli za Prince Mpumelelo Dube. Baada ya hapo goli 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Baada ya hapo tukashuhudia goli 4 dhidi ya Mashujaa, na baada ya hapo goli 4 dhidi ya Tanzania Prisons, na leo goli 5 dhidi ya Fountain Gate. Kipi ambacho nakiona kwa Young Africans ya kocha Sead Ramovic? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania.
Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.